Tuliondoka na chombo bandarini asubuhi saa 12, tukavuta mpaka tukafika sehemu ya kuvua, tukatia nanga chombo chetu, kila mmoja akateremka akatafuta riziki. Maana hatuvui shirika, tukishafika huko shirika kufuatana. Tukishafika huko kila mmoja avua. Kwa bahati muda ushafika, tunaingia chomboni kwanza mie, alafu akaja na mwenzangu wa pili na watatu, yeye hajaja. Tunataka turudi sasa, tumeona boya yake ile, tumefuata, tukifika hazamuki, tumetia nanga, tukumwangalia zana zake hizo hapo chini, na yeye huko kashakufa. Ndio tuchukue zana zake na yeye tumpakie. Hali ya upepo ilikuwa saizi tu hakwatokeka bahari ya huku kama pepo ni ngumu. Hujaifika haitokeki kupata.
Kuhusu habari ya kifo cha ndugu Ngome Khalidi Ali kimenipa matungu sana. Nikapigiwa simu kwa kijana huyu amefariki akiwa baharini katika kutafuta riziki. Hivyo nimehuzunika sana, lakini ni matakwa ya Mungu. Kila mtu anakufia pale alipotaka mwenyewe Mwenyezi Mungu kumuondoa. Kwa hivyo sina la ziada isipokuwa nasema tu kwa wote ambao tumefikwa na msiba huu wa kijana wetu ambaye tumemzoea, tumtakie heri kwamba ni njia ya kila mmoja, wala tusione kama kuna jingine lililofanyika. Hivyo basi tumtakie dua, Mungu amweke mahali pema, kwa sababu ndio muda wake umefika. Kwa hiyo na sisi tujue kila mmoja atapita katika njia hiyo.
Mimi jina langu naitwa Rashid Daudi Mkasha. Nafanya kwenye hizi kazi za afya kama daktari. Kwa hiyo tunapenda tuthibitishe tu kwamba kifo cha yule ndugu yetu wa Maziwa Ng'ombe kimesababishwa kweli na maji, kwa sababu tumefuatilia kwa kina na tukaona kwamba ana mapovu tunaita froth kwenye tundu za pua, alafu kwenye masikio pia maji yalikuwa yanatoka huko, na hata ukiangalia kwenye sehemu yake ya kichwa ulikuwa huwezi kuona kama labda kapasuka kichwa au kaumia kwenye sehemu gani zaidi. Lakini pia kwa mujibu wa ushahidi wa kitaalamu, kama ulikuwa unabinya kwenye tumbo, ulikuwa unaona maji yanatoka kwenye natural orifice au kwenye zile tundu origin za pua pamoja na masikio. Ulikuwa ukikamua, ukiweka pressure kwenye tumbo, maji yanamiminika. Kwa hiyo pia kwa kiutaalamu kuna vitu tunaviita claw hands, yaani mtu anajaribu kufa kwenye maji lakini anajaribu kama kukamata kitu kutaka kujiokoa. Kwa hivyo ushahidi wote huo tulipofuatilia tumeuona. Kwa kuangalia hayo mambo tu tumesema kwamba kwa kiushahidi tukipata vitu kama hivyo tunasema kwamba huyu mtu kafa kwa asphyxia, yaani kwa sababu ya kukosa hewa safi na mambo kama hayo. Kwa hiyo huyu mtu kafa kwa maji, hajafa kwa kudhulumiwa wala kwa shida nyingine. Kwa hivyo tuseme tu kiutaalamu kwamba ukikusanya zile ishara na dalili, huyu mtu kafa kwa maji na hajafa kwa kudhulumiwa.